Check it up.
Yeyeye, nianze kwa kukushukuru kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online. Zaidi ni ukaribishi katika stori za town. Naitwa Kelvin Shayo, ambapo katika stori za town hivi karibuni kumekuwa na stori kuhusiana na Diamond kutumbuliwa live na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Je, alitumbuliwa kwa sababu gani? Katika maeneo gani? Twende pamoja hewani katika stori za town, ambapo ilikuwa ni katika viwanja vya Leaders Kinondoni jijini Dar es Salaam, katika uzinduzi wa kampeni za usafi zilizoandaliwa na kuongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na kuhudhuriwa na wakuu wa wilaya, viongozi wa dini, wasanii pamoja na watu lukuki. Rais wa Wasafi, star wa muziki wa Bongo Flava maarufu kama Bilioni Diamond Platnumz alikuwa miongoni mwa wasanii walioshiriki uzinduzi huo. Itifaki ikiwa imezingatiwa, walipopanda jukwaani viongozi wa kidini Askofu George Fupe pamoja na Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salim, Diamond alitumbuliwa live mbele ya umati uliokuwepo na kufumba na kufumbua. Global TV Online ilimkosa Diamond ambaye alionekana kuwa na aibu sana na kuinama kichwa chini wakati wa kutumbuliwa kwake, ambapo ilidaiwa kuwa ni miaka 4 sasa imepita hajawahi kuonekana kuswali katika msikiti wa BAKWATA ambapo alikuwa akiswali mwanzo. Global TV Online tulinasa baadhi ya kauli za mashabiki wa Mondi walioonekana kumtetea na kusema kuwa kwa siku za hivi karibuni Diamond anaswali katika msikiti uliopo karibu na nyumbani kwake huko Madale. Tukaona sio kesi, tukaendelea kuamua kufuatilia zaidi. Tukaamua kumtafuta Diamond kupitia simu yake ya mkononi ambayo haikupokelewa. Ikabidi mwandishi wetu aende moja kwa moja hadi Madale katika msikiti uliopo karibu na nyumbani kwake. Kutokana na kutopatikana kwa viongozi wa msikiti ule kwa haraka, mmoja kati ya waumini waliokuwepo alikiri kumfahamu na kumtambua Diamond na hata kufahamu ilipo nyumba yake. Kuhusu Diamond kuonekana msikitini, muumini huyo ambaye hakupenda jina lake litajwe alisema hajawahi kumuona. Tukaamua pia kumtafuta meneja wa Diamond Hamisi Tale Tale maarufu kama Babu Tale ambaye alitupa jibu la kwa nini Diamond hajaonekana katika msikiti wa BAKWATA kwa zaidi ya miaka 4 mfululizo. Kwa sasa hivi Diamond anaswali Madale baada ya kuhamia Tandale alipokuwa akiishi kwa miaka mingi. Alitamka maneno hayo Babu Tale na kuhitimisha kwa kusema kuwa itakuwa ni vizuri zaidi tukaongelea sanaa ya Diamond na tukaachana na masuala ya kiimani, jambo ambalo sisi tuliona ni vyema na tukaanza kuongelea masuala mengine ya Diamond na kuachana kabisa na masuala ya kiimani. Je, aliongea vitu gani kuhusiana na Diamond? Diamond alifunguka nini? Fuatilia Global TV Online katika vipindi vinavyokuja, Stories za Town. Naitwa Kelvin Shayo, na kama hauja subscribe unangoja nini? Fanya hivyo sasa, unipe nguvu na mimi nipate nguvu ya kuletea story nyingi za town. Naitwa Kelvin Shayo kwa mara nyingine, bye bye kwa sasa.